Dar es Salaam, jopo langu siku ya leo ninaye June Warioba, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, hasa masuala ya jamii na siasa. June, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Kadhalika ninaye rafiki yangu na ndugu yangu pia Abdul Kambaya, mkurugenzi wa habari kutoka Chama cha Wananchi. Karibu sana.
Asante.
Na wewe, sababu kwanza zina sheni sura za ujana katika jopo letu siku ya leo.
Na mimi
Lakini tunapozungumzia safari hii ambayo imehitimishwa jana, sisi kwa maana ya kuhamasisha wananchi katika kushiriki masuala ya kisiasa, kushiriki masuala ya kutambua viongozi wao, tulianza tangu mwaka 2014, nakumbuka tarehe 31 tulitangaza rasmi sasa ni kuelekea uchaguzi mkuu, na hatimaye jana tumehitimisha uchaguzi huo na tupo katika awamu ya tano.
Naam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu wote kwa kuvuka salama, hilo la kwanza. Lakini la pili, labda niwaulize nyinyi, jana baada ya kuona kilichotokea na haswa baada ya mchakato mzima tume kuendesha na kukamilisha shughuli ya kutangaza matokeo na hatimaye kumpata rais wa awamu ya tano, ni nini sasa matarajio yetu kama Watanzania na kadhalika kama vijana? Tunategemea nini kukiona kwenye serikali ya awamu ya tano? Mambo gani tunayategemea yafikiwe ili matamanio ya wananchi yakamilike? Labda kwa kuanzia hapo tu, kwanza tumepokeaje uwepo wa awamu ya tano na kadhalika, nini tunakitegemea sisi hasa kama upande wa Kambaya, kama mtu ambaye unatoka katika vyama vya siasa, ni kitu gani unakitegemea sasa kama vyama vya siasa, lakini kimsingi kabisa maendeleo ya wananchi?
Nashukuru kupata fursa hii ya kuweza kutazama Tanzania tunayohitaji katika kipindi hiki cha awamu ya tano. Unaweza ukauseti mjadala katika maeneo mengi, lakini unapozungumzia uongozi ambao una dhamana ya kuendesha serikali, ni lazima unategemea serikali hiyo iboreshe maeneo yafuatayo. Kuna mambo ya kiuchumi, maendeleo ya ukuaji wa uchumi. Tunapaswa pia serikali ijikite kwenye kutazama ukuaji wa demokrasia kwa maana ya mambo ya kisiasa ndani ya nchi yetu. Lakini pia lazima serikali ijikite kuhakikisha nchi yetu inaendelea kubaki katika swala zima la amani na usalama ambao tumekuwa nayo muda mrefu. Sasa yako mambo kadhaa yanaweza yasikufikishi hapo. Kwa hiyo uongozi wa awamu ya tano, sisi kama CUF tuko kwenye umoja wa Ukawa. Msimamo wa Ukawa ni kwamba hautambui matokeo hayo, lakini tunazungumza kama Watanzania. Kwa mujibu wa katiba tulionayo hivi sasa, ameapishwa John Pombe Magufuli.
Hakika.
Katika misingi tulionayo sasa, tunamkubali kwa misimamo ya kisheria, lakini tunamkataa katika misimamo ile ya vyama vyetu na mchakato wa mambo ya kisiasa.
Sheria.
Kwa hivyo anakubalika ni jambo linalotegemea mitazamo hii miwili mojawapo. Lakini yeye kama rais wa awamu ya tano anakabiliwa na changamoto kubwa. Huwezi ukayafikia yote uliyozungumza hayo, maendeleo ya ukuaji wa uchumi, maendeleo ya kisiasa, hali ya amani, ulinzi na amani ya nchi yetu, kama bado ndani ya taifa lako kuna mgogoro wa kisiasa. Na Magufuli unaweza ukamhukumu kwa chama kilichompeleka madarakani. Pia unaweza ukampa sifa kwa vile alivyo yeye mwenyewe. Unaweza ukamtazama katika maeneo hayo. Lakini tatizo tulokuwa nalo ni tatizo la kimfumo. Maana Mwalimu Nyerere ameongoza nchi kwa muda wa miaka 23. Miaka 23 ya Mwalimu ilikuwa ni siasa za kijamaa hasa zilizotawala. Alipokuja Mzee Mwinyi miaka yake 10, mchambuzi wa mambo ya kisiasa atakuja kuliweka sawa na fahamu vizuri. Miaka 10 ya Mzee Mwinyi ilikuwa ni miaka ya misukosuko ndani ya chama chake, kwamba ameacha sera za Chama cha Mapinduzi na anaongoza kwa jinsi anavyoona yeye. Na Mwalimu alipata kusema alipoona watu wakubwa wamekaa Zanzibar, kukazaliwa Azimio la Zanzibar, wakajua tena hapa miko ya uongozi haipo tena, ishakufa.
Imekufa.
Mwalimu alitumia neno kusema kwamba wenye akili tulijua hapa tena hakuna miko ya uongozi. Kwa hivyo unaona kwamba ukiingia CCM ukaona labda sera za kikomunisti zimeshindwa, na ni kweli zimeshindwa, zimefaulu maeneo Wachina wanaweza, kwa sababu Wachina pia watekelezaji wa hizo sera zenyewe za kikomunisti. Kama tuna madawa ya kulevya unanyongwa, ushajiwekea sheria unanyongwa, unanyongwa, rushwa unanyongwa, unanyongwa. Kwa hiyo nchi inakwenda hivi, unaiona. Na manpower yao wanaitumia vizuri na wame advance, more advanced katika mambo ya science na teknolojia hapo. Kwa hiyo wanaweza Kwenda na hizi sera za siasa za ujamaa na kujitegemea.
Lakini Kabaya, umezungumzia swala moja, labda tulianze kulijadili hilo kwa mapana kabisa. Umezungumzia kisheria anatambulika, lakini kisiasa huenda kukawa na mgogoro ambao umejitokeza upande fulani au mkubali kwa mantiki ya kisiasa na jinsi mchakato ulivyokuwa umekwenda. Unadhani sasa ni taifa kama Tanzania tunatafuta vipi suluhu sasa ya kuwa na mpatano wa kisiasa? Ni kitu gani kifanyike sasa unadhani?
Well, tuna migogoro miwili ya kisiasa. Tuna mgogoro huu uliokuwepo bara Tanganyika, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuna mgogoro mkubwa na unajirudia kila chaguzi wa Zanzibar. Na mgogoro wa Zanzibar this time ni mbaya zaidi kuliko ulivyowahi kutokea, kwa sababu ni mgogoro ambao CUF chama cha wananchi na mgombea wake una ushahidi wa kura za kwenye majimbo ambazo zimesainiwa na tume. Achana na tume kufuta uchaguzi na nini, jambo ambalo halipo katika katiba ya Zanzibar wala si katika majukumu yao. Kwa hiyo unapohitaji kuijenga serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upande mmoja wa nchi una tatizo kubwa la kisheria ambalo limethibiti kabisa, halina mashaka. Machafuko yakitokea, na nadhani Mapuli alikuwa anazungumzia mambo ya hali ya usalama Burundi, jinsi ambavyo wanatupa mizigo huku.
Mambo ya usalama.
Sasa kwa sasa huwezi kuitazama Burundi, huwezi kuitazama Rwanda, unaitazama Zanzibar, na hii jambo lilishawahi kutokea.
Ni watazame Zanzibar.
Unaweza ukawa na mashaka na CUF chama cha wananchi katika misimamo yake ya kuwa inahitaji serikali tatu, inahitaji Wazanzibari wanahitaji mamlaka kamili, lakini ni rahisi sana kuidhibiti CUF ikiwa madarakani, kwa sababu swala la muungano ni swala la kisheria, ni katika Articles of Union kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mashirikiano, muungano wa nchi mbili.
Serikali ya mkataba.
Kwa hivyo CUF au Maalim Seif hatokuwa na mamlaka ya kisheria kusema ameingia amemwapisha, kama hiyo ikiwa ndio hofu yenu kwamba akiingia tu anasema muungano hakuna. Halipo hilo, ni jambo ambalo linahitaji utaratibu wa kisheria. Na sisi CUF msimamo wetu ni kuwa na serikali tatu ambazo zitashepu hii serikali mbili ya Zanzibar na Tanganyika, itaishepu vizuri serikali ya muungano. Walau hizi hofu hizi tulizokuwa nazo baina ya Watanganyika tunaibeba sana Zanzibar, uchumi wake mdogo, na Wazanzibari wanasema mtuache tupumue, mnatubana sana, zitaondoka kwa sababu kila serikali itakuwa inajipanga kwenye serikali yake ya ndani, kisha mnakwenda kufanya mjadala kwenye serikali ambayo imeunganisha. Ni rahisi kuidhibiti CUF na Maalim.
Labda tupe tu njia sasa, ni kitu gani kifanyike?
Ndio nilikuwa nakuja huko,
Tuende kwenye maridhiano, tuingie kwenye vita, ama ni kitu gani nadhani sasa kifanyike ili tuweze kufika hatua ambayo tusiwe na mgogoro wa kisiasa nchini?
ndio nilikuwa nakuja huko. Sisi CUF kupitia mgombea wetu, kupitia misimamo na sera za chama chetu tangu mwaka 95 tumekuwa tunaamini sana katika mambo ya diplomasia kuliko mvutano wa kimabavu. 95 aliyekuwa naibu katibu wa CCM Ali Ameir aliandika barua ya kupinga matokeo yatakayotangazwa na tume kabla hayajatangazwa. Yakaja yakatangazwa, wameshinda wao. Mantiki inaonyesha kwamba tulipinduliwa, tumeshinda sisi, tukaenda kwenye mazungumzo. Jumuiya ya Madola wakaja, tukafanya mazungumzo ya awali na nini, Rais Mkapa, utekelezaji haukuwa mzuri sana, tukarudi uchaguzi wa mwaka 2000, yakajirudia yale yale. Bado tumekuwa waumini wa mazungumzo. Sasa hivi Zanzibar tunaongozwa na serikali ya umoja wa kitaifa.
Kwa kitaifa.
Hata sasa mgombea wetu Maalim Seif Sharif Hamad na CUF hatujatoa tamko la kuvunja amani, bado tunaenda kwenye vikao vya kidiplomasia. Ni jukumu sasa. Mimi nilidhani katika hotuba ya Mheshimiwa Magufuli jana angegusa hii nukta ya Zanzibar.
Zanzibar.
Huwezi kufikia maendeleo aina yote kama pale hapana utulivu.
Hapana.
Kwa hivyo la muhimu bado ni kutoa wito tu, na hasa kwa rais. Nimemwona juzi anazungumza na katibu mkuu wetu, lakini yale waliozungumza, kama kuna maeneo wamefikia makubaliano, yatekelezwe mapema kabla ya moja ya kikwazo kitakachomfanya Magufuli asifikie malengo anayodhani anaweza kafikia ni mgogoro wa kisiasa utakaoibuka.
Ndio yakafanyika. Labda.